Hapa ni katika dimba la CCM Mkwakwani, Tanga, Tanzania. Uwanja utayari kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Premier League, na hii inapewa hadhi na wadhifa mkubwa kweli kweli kutokea kunako bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Ulikuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa kweli kweli kwa wagosi wa ndima, na kwenye miaka hiyo timu hii ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Historia ina mengi ya kutueleza, lakini kikubwa zaidi uwanja wa CCM Mkwakwani naye anaungana katika jopo la waamuzi kwa minajili ya kwenda kuona wanaweka kumbukumbu, wana mabadiliko makubwa kwenye kikosi chao. Hawa ndio Young Africans. Fikiri Elias, kocha mkuu kwa sasa, mechi yao ya mwisho haikuwa nzuri sana. Huyu ni Miguel Gamondi ambaye anatazama kronomita yake kwa ajili ya kwenda kuona, anatupeleka kunako dakika 45 za kipindi cha kwanza, ndio walipata ushindi. Kijaribu kuondoka tena, weka nani Clement, lakini bado nafasi Stefan Aziz Ki. Dakika 5 ya mchezo, wananchi wakionyesha ishara ya mkono, kile ambacho nimetoka kukisema punde tu. Wanaadhimisha mabao matano ambayo Young Africans walimtandika mtani wao wa jadi. Hawa ni viongozi wa Young Africans, nao wakifanya vile vile kwenye dakika ya 5. Cheza kama nambari 6 imewekwa ndani kule Pacome Zouzoua, Zizwa Ivory Coast, jaza ndani, anakamata vizuri mno mlinda mlango. Alisafiri angani akaenda akaumezwa ile mpira moja kwa moja, akaficha mikono yake akinusuru mazonge yale na mauzauza ambayo alikuwa anaelekea langoni kwao. Dakika ya 15 ya mchezo, hakuna bao kwa timu zote mbili. Kona ikielekezwa kwenye lango la Coastal Union, ameanza fupi. Haya, Pacome inaachwa kwa Maxi Mpia Nzengeli, ananyunyiza majalo ndani, michezo na utosi bado, weke ule mkojo na kataa maridadi mno mlinda mlango. Yuko na mali, anamtambuka utamu Mudathir Yahya, piga pasi moja matata, 1 2 3, Kikoti Lucas anaiacha ile, anafinya Mayala bado na iko ndani tena Lucas Kikoti Almeida, El Cholo, Grayson Gerrard, Ajib Babatiza yuko chini akiugulia maumivu. Mudathir Yahya Bas anakwenda kupatiwa kadi ya njano. Bakari Nondo Mwamnyeto amefika pale wa Rennes ya pale DRC Congo, lakini pia nyota wa zamani wa polisi Tanzania ya Tanzania hapa hapa nyumbani alikwenda kufanyiwa madhambi Henok Mayala, miongoni mwa wachezaji ambao kusema kweli wana uthubutu wa hali ya juu sana. Mwamuzi anasema na uchezo kuna madhambi hapo. Pasi moja matata kwa Ibrahim Ajib Migomba, Migomba na mali anakata mali ndani kule, Henok Mayala namna gani ameshindwa kufanya tap ya viwango. Ibrahim Ajib Migomba, tazama ambavyo aliwahadaa walinzi wakati akatubukiza mpira ule. Ni mlinda mlango wa Gosi wa Kaya amefanya save za viwango kweli kweli, kwenda kucheza mpira ambao ulikuwa unaleta ukakasi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema kweli wamefanya kazi kubwa mno, kama hii save ambayo ameifanya Maxi Mpia Nzengeli. Anakataa Grayson Gerard Golala, ni madhambi. Grayson Gerard Golala alikwenda kuyafanya madhambi yale, panga ukuta ule, kwenda kupatiwa kadi ya njano. Mpira ya ikabu, anauliza kunani? Bado kunaonekana kumekuwa na heka heka, kunaonekana kumekuwa na heka heka. Abdullah Dennis Viva mwenye jezi nambari 13, nambari 2 ameingia hapa. Ndiyo faida ya picha za marejeo zikiwa zinaonekana. Ibrahim Ajib Migomba alisogea, Stefan Aziz Ki naye anasogea. Amekwenda kufanya nini? Nyota mmoja wa Yanga akaenda chini, inaonekana miili imepata joto, limekaa kwa pamoja kushauriana. Sunday Komba kutoka Kilimanjaro na Pascal Joseph ikiwa anaonekana kutokea Manyara. Charles Daudi Semfuko alipewa kadi lakini alikosea mwamuzi Manuel Mwandembwa, na hii ni kwa faida ya flow manager wetu Daudi. Anasema waamuzi wa mezani wamejiridhisha kwamba mwamuzi alikosea kumpa kadi ya kwanza Charles Daudi Semfuko, kwa hiyo ameifuta hii kadi ambayo amepewa dakika ya 35 na 6. Shajazwa kona nzuri ndani kule sasa. Pacome anakwenda na umeza moja kwa moja mlinda mlango. Anaachia mali utamu kwa Stefan Aziz Ki, anaipisha ile Pacome, Stefan Aziz Ki tena Pacome. Zouzoua!
Mpira unakwenda nje ule. Ziligongwa nzuri sana hapa, ikamkuta mwamba Ibrahim Abdullah Bacca. Bado yuko na mali Ibrahim Abdullah anachanja mbuga, mwamuzi anamwambia nyanyuka bwana we. Maxi Nzengeli anaweka ndani, anaipisha, wekwa ndani tena, bado Yanga wanapambana. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi. Cheka. Ibrahim Abdullah Bacca ni dhahiri alikwenda akajirusha, lakini Maxi Mpia Nzengeli alikwenda akasawadisha makosa ya mwenzake Alikia Azizi Stefan. Mudathir Yahya Basi anasema sikufanya madhambi. Anakata mpira mrefu ndani kule, unamtoka mlinda mlango, lakini nyota wa zamani wa RNC ya kule DR Congo Henok Mayala bado cheza kwa kujiamini, kwasi ya Toule yao mwamba kweli kweli, anakwenda kuucheza ule mpira na kuondosha. Huyu naye miongoni mwa wachezaji ambao walicheza ile dabi ya Abidjan. Kwa hiyo yeye na Profesa, hapa ndipo heka heka ilipoanza kutokea. Ibrahim Ajib Migomba alikwenda akakomba tu ule mpira, lakini namna ambavyo aliingia Khalid Aucho, kona ulifika ule kwenye kidevu, na Ibrahim Ajib Migomba amemwita Khalid Aucho na anampatia kadi ya njano. Tazama namna ambavyo Khalid anamtazama Emmanuel Mwandembwa, na Henok Mayala naye anapewa kadi ya njano, pengine anakwenda anakataa vizuri sana mlinzi wa kati. Firimbi ya mwamuzi Manuel Mwandembwa inasikika tena hapa. Anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anamwambia njoo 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 tena, njoo upesi upesi, usinikimbie bwana we. Anakwenda kupewa kadi ya njano Captain Baker Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuone alifanya madhambi, alikosa mpira Bakari Nondo Mwamnyeto na akaenda akacheza mwili wa mtu. Ni half time kutokea uwanja wa CCM Mkwakwani, Tanga, Tanzania. Young Africans wageni wa wagosi wa kaya, anajichanganya mwenyewe na kigugumizi cha miguu. Mwamuzi anasema na uchezwe. Pacome Stefan Azizi anachelewa. Mwamuzi anasemaje? Anasema nini ile? Firimbi imesikika hapa. Kimakunduchi ukitaka kumuuliza pale unamuuliza jaje. Kipemba unasema hamvereje. Kiswahili utasema vipi? Captain Baker washapoteza umiliki wa mpira wananchi. Yapigwa pasi moja ndefu ile, ametokea mlinda mlango Abu Talib Msheri Hamidu, fanya kazi nzuri kweli kweli Abu Talib Hamidu Msheri. Haya, kama imemkolea ile, anakuja yao yao jeshi ka vizuri tena, anazunguka pale pale. Mwamuzi anasemaje? Anasema hayo sasa ni madhambi. Abu Talib Hamidu Msheri Sheidan, huyu ni Mudathir Yahya Abbas, cheza na The Brain Khalid Aucho, pasi moja matata, Maxi namna gani Nzengeli mpia, ukimuuliza atakwambia huwezi kuona msitu ukiwa katikati ya msitu. Nilikuwa nawaona wengi wakinifuata nikajaribu, lakini hata hivyo miguu inakosa macho. Kenneth Musonda, Lucas Kikoti Almeida anatajwa kwamba aliyefanya madhambi. Yalikuwa ni majalo safi ambayo aliwekwa na Nickson Kibabage, akautuliza kwa utulivu wa hali ya juu sana. 1 2 3. Aziz Ki babatiza ukuta tena. Aziz Ki namna gani umekataa ule mpira. Pacome Zouzoua, Pacome anapiga pasi moja matata ndani kwenda kuondoshwa, weka mpira hapo na uchezwe. Jesus Moloko kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, anapiga pasi moja ndani sasa. Stefan Aziz, Maxi Nzengeli anautenga upande wa pili huku sasa. Jesus weka ndani kule, kaa kwenye kamba ule mpira ni Clement Mzize anapiga utosi wa maana kweli kweli, na mpira moja kwa Moja unakwenda kukaa kwenye kamba. Nilikwambia le super sub. Mashabiki wa Yanga wanachizika. Maxi Mpia Nzengeli anawanyanyua mashabiki ambao wamesheheni uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Angalia Jizidu Kapel Moloko alimwaga maji ndani yale, mlinda mlango akapambana sana kucheza ule mpira, na Clement Mzize piga heda ya maana kweli kweli, alipiga utosi wa maana mno, na mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Tabu iko pale pale, tabu iko pale pale. Lakini Grayson Gulala, mashabiki wa Young Africans wapo kwenye kilele cha furaha, unaweza ukasema wana furaha mpwite mpwite. Cheza ndani kule sasa, Maxi Mpia Nzengeli, nafasi kwa Yanga. Stefan Aziz amejenga kibanda, mwamuzi Mwambata nambari 1. Aziz Ki anakwenda kumwonyesha Emmanuel Mwandembwa, angalia hapa, aliyekuwa mbele ni Walid Mzize, lakini Stefan Aziz Ki anashangazwa na kilichotokea. Mwandembwa anamwambia usiniulize mimi, mtazame line one alichokifanya. Kiwa anaonekana Ibrahim Ajibu anaikamata vizuri sana. Abu Talib Hamidu Mseri anakataa tena, mlinzi wa kati Ibrahim Abdullah. Emmanuel Mwandembwa anakwenda kutoa kadi ya njano kwa nahodha wa Coastal Union. Jambo na bwana mdogo Miraj Abdullah Hassan, tuione hii kwenye engo hii nzuri. Alifika Miraj Abdullah Hassan, ni dhahir shahiri alikuwa ni madhambi na ni eneo zuri kwa Young Africans. Na kufa mwaka 2003. Stefan Aziz Ki nyuma ya mpira ameunyanyua ndani kule, wa kwanza ni Ley Matampi anakocheza Walid Mzize, Khalid Aucho, Walid Mzize, Mzize na mali ndani ya kisanduku, anaweka ndani kule, anakataa vizuri sana mlinda mlango. Wanapambana tena Maxi Mpia Nzengeli kwa Stefan Aziz Ki, lakini tayari ashajenga kibanda. Mwamuzi amenyosha kibendera juu, mkono wake ukinyoka sambamba na bega lake, kama asemavyo legend Hassan Hemedi Mvula. Tano alikuwa anacheza Drisa Ngulungu, marehemu kutokea kule Morogoro. Nambari 6 alikuwa anacheza Ali Maumba Bell White. Muda wote mwamuzi atapuliza kipyenga. Firimbi ya mwamuzi Manuel Mwandembwa inapulizwa kuashiria dakika 45 za pili zimemalizika na kuleta usawa na mwisho una mwishowe. Full time, Coastal Union 0 Young Africans 1.
Azam TV, burudani kwa wote.